A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku nyingine tena ndugu zangu, na mara nyingine tunaingia ndani ya viwanja hivi katika hali ya kuendeleza darasa zetu ama maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikiwa bado huja subscribe channel yetu hii pendwa, basi usisite ndugu yangu mpendwa mtazamaji kuweza kusubscribe ili uendelee kupata mapya na mazuri kila tunapoyaweka katika chaneli yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini shukran kwa wale ambao wamekwisha kusubscribe na wale wote ambao pia wanafuatilia darasa zetu, wote kwa pamoja fajazakumullahu khaira. Allah afanye iwe ni malipo yenu katika mizani zenu siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ayatun wahida bifadliha, kuna aya moja ukiisoma kwa fadhila za aya hiyo, turzaqu birizqin fawran, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku riziki kwa haraka sana, atakufungulia milango ya riziki kwa haraka sana, min haithu la tahtasibe, bila wewe mwenyewe kutarajia. Hii aya ukiisoma kwa fadhila za aya hii, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakufungulia milango ya riziki kwa haraka sana, lakini pia bila wewe mwenyewe kutarajia. Wa hiya ayatu min surati Al-Maida, na aya hii ipo ndani ya suratu Al-Maida, aya nambari 114 suratu Maida, inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Aya hii imeanza qala Isa bin Maryam, lakini hiki chikipande wewe usikisome hichi ambacho kinasema qala Isa ibn Maryam, utakiacha hichi kipande, wewe utaanzia hapa Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Aya hii ni aya nambari 114 Suratu Al-Maida. Baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, utaisoma aya hii baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 100 na baada ya istighfari mara 100. Tunaposema swala ya Mtume ni swala hii fupi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na tunaposema istighfar maana yake tunamaanisha useme astaghfirullah wa atubu ilaihi mara 100 kadhalik. Na hii aya pia utaisoma mara 100. Aya hii utaisoma mara 100. Utaisoma aya hii biniyatu riziki wal mali. Utasoma aya hii kwa nia Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki, lakini pia Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya mali. Allah akufanyie wepesi katika utafutaji wako, upate riziki kwa wingi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ukishamaliza mwisho sasa utaleta dua yako, utaleta dua kwa lugha yoyote ile ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki zako. Utaomba dua yako pale, Allah akufanyie wepesi katika mambo yako, utazungumza mambo yako yote pale kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Zoezi hili ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utalifanya kila siku kabla hujatoka katika utafutaji wako, kabla hujatoka kwenda katika shughuli zako. Fanya hivi kila siku, wallahi utakuja kunipa mkono, utaona mambo yanabadilika siku hadi siku, na Allah atakufungulia milango ya riziki na mali kwa idhini yake na kwa fadhila za aya hii tukufu kabisa ya Allah jalla jalalu. Fanya hilo zoezi ndugu yangu katika imani, lakini pia tusisahau kushare na wengine nao waweze kupata fawaid.
Tutakuwa tumepata thawabu pia na sisi ambao tutashare kwa watu wengine. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.